Us, Bridgerton.
Hollywood.
Bridgerton.
You watch Hollywood?
Bridgerton. She won't be Bridgerton.
Yes.
Okay, everybody, Bridgerton activated.
Let's find the plantain.
Baada ya kipindi kirefu kupita na watu kuzungumza mengi kumuhusu Jux, baada ya Jux kuachana na Vanessa Mdee, mengi yalizungumzwa.
Kabisa kuna watu wakaweka ahadi kabisa kwamba Jux hatakuja kuoa.
Na sababu zilikuwa ni nyingi kwa nini Jux aliachana na Vanessa Mdee.
Yeah.
Watu walizungumza sababu zao.
Mengi sana, mengine ya kumdhalilisha Jux.
Alihusishwa na vitu vingi ase.
Sema ilikuwa inamkata maana ameachana tu na Vanessa, kapata mwanaume nani na mtoto huyo.
Yaani kilichofanya watu waseme kwamba Jux labda hayuko sawa, sijui nini.
Ana mbegu za, ana mayai.
Mengi yalizungumzwa ni kwa sababu baada ya Jux kuachana na Vanessa, yani kuwa official kwamba wameachana, Vanessa alipata mwanaume na akapata ujauzito na akapata mtoto.
Yeah. Akajifungua na Jux akamtolea na nyimbo.
Na Jux kilichokuwa kinafanya watu wengi waendelee kusema kwamba yale yanayozungumzwa ni ukweli ni kwa sababu Jux alikuwa anaendelea zake kuimba, anamuimbia na kuonyesha kwamba bado anampenda, si ndio bana?
Of course, kwa sababu ni mwanamke ambaye yani wametoka naye mbali sana, mbali sana muda.
Wamekaa muda mrefu sana. Unakumbuka ile show ya Fiesta ilibidi Ruge amrudishe Jux pamoja na Vanessa.
Yani wametoka mbali sana jamaa.
Sawa, watu wengi sana walizungumza. Sijui na wewe ulikuwa unazungumza lipi kuhusiana na Jux kwamba kulikuwa kuna shida gani kati ya Jux na Vanessa Mdee, na wengi walisema kwamba mwenye shida alikuwa ni Jux, na interviews zilifanywa nyingi sana kuhusiana na Jux kuachana na Vanessa, lakini pia Vanessa naye aliwahi kufanya interview kuhusiana na mambo hayo na yale na vile na vile. Sasa hatimaye wakwe
Yeah. Wametia maguu.
na Jux bana, tuwarudishe tu watu nyuma bana. Jux na Priscilla sio kwamba wana muda mrefu.
Hata mwaka hawajatimiza.
Basi hata tufanye kama walianza kisirisiri basi.
Basi miezi 6 imefika.
Ila Jux yuko speed. Yaani kati ya Jux na Priscilla nani yuko speed eh?
Hivi ngoja kwanza. Nataka nikuulize hilo hilo swali kati ya Jux na Priscilla.
Mimi nahisi aliyoko speed hapo ni mama yake na Priscilla.
So Priscilla, mimi naona kama Priscilla ndio yuko speed.
Hebu angalia. Mimi nahisi kuna kitu katikati. Angalia mama yake alivyo na vibe. Wako wamefika Dar es Salaam kwanza.
Asiana, alafu mama yake uje ni shabiki wa Jux.
Tumejua sasa baada ya kuwa kwenye mahusiano. Hayo tumeyajua baadaye sana.
Sema hiyo unyama hiyo unapata mamko alafu shabiki yako yani.
Sema mama mkwe kule ni mtu mkubwa.
Yeah.
Mama mkwe ni mtu fulani hivi.
Hata Jux, kwani Jux ni familia yake?
Yaani tunazungumzia ni mama mkwe. Hatujaenda kwa Jux. Wakwe na wako wameshafika, wako Dar es Salaam.
Asisi.
Tunachoambiwa kesho kuna usiku wa ina.
Za ndani hizo.
Tulisema ni za
Dawati.
sawa bwana mtazamaji wa Bongo East, moja kati ya story kubwa sana kama ulivyoona hiyo clip video ambayo tumekuwekea hapo mwanzoni ni ndoa ya Jux ambayo inatarajiwa kufanyika mapema kabla kabisa ya mambo kuwa mengi nchini Tanzania, na kinachosemekana kwamba ndoa hiyo itaanzia hapa Tanzania afu baadaye kwa mume.
Dawatini. Yeah. Yeah. Kwa ratiba ambazo amezitoa Juma Lokole
Ratiba iko hivyo, ndoa itaanzia Tanzania afu itamalizikia
Nigeria, yani Jux, yani anakuambia kwamba Nigeria inafanywa kuwa ndogo kwa sababu ya ndoa ya Jux. Kama ambavyo umesema kwamba mama mkwe ni mtu mkubwa, kwa sema itakuwa bonge la ndoa ujue.
ni mtu mzito kule. Sasa pale unajiuliza kati ya sijui nani kafata nini kwa mwenzake, ndio unaweza kujiuliza pale. Priscilla kafata nini kwa Jux na Jux kafata nini kwa Priscilla? Hayo ndio maswali sasa.
Sema hizi hapa haya mahusiano haya ya mastaa haya huaga yani sio kwamba kuna kuwaga na mapenzi sana. Yani kuna maslahi mengi sana.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Jux na Priscilla pale kuna mmoja anahitaji kitu.
Of course sana sana kwa Jux.
Kwamba Jux kuna kitu anakihitaji.
Yeah, kwenye mfano kwenye muziki wake.
Kama mfano, tupe mfano.
Unajua Ololofemi imechezwa na kusikilizwa sana Nigeria.
Kwa sababu ya yule dada.
Video Queen amekaa ndani mule.
Sio kweli bana.
Yeah, sure.
Bado ningesema kwa hiyo Diamond mule hajafanya kitu chochote cha maana.
Jux katoa nyimbo ngapi? Jux katoa nyimbo ngapi? Jux na Diamond wana nyimbo ngapi?
Kwani wewe umeona kwenye familia ya Priscilla?
Hata ukiangalia numbers, Yani sehemu ambayo ile nyimbo imesikilizwa sana Olofemi, kutizamwa ni Nigeria.
Na kutizamwa. Watu unajua, ngoja nikwambie, sawa basi tufanye basi, imetizamwa Nigeria sana, si ndio? Kwa sababu ya Priscilla. Kwa hiyo baada ya kufunga ndoa watu wa Nigeria ndio watakuwa wanatizama sana kazi za Jux.
Lazima atamfuatilia huyu nani kutoka Tanzania kaja kumuoa dada yetu, lazima ana mapenzi hapo, ila na maslahi pia yapo.
Sidhani. Mimi nahisi pale kuna mapenzi, wanapendana wale watu. Familia imefunga safari, unajua.
Vyote vinawezekana.
Sema kwenye asilimia kubwa ukifuatilia movie za Kinigeria kuna kulazimishana kuoana. Sasa na wasiwasi na mama mkwe, kwa sababu mama mkwe ana mama mkwe ana yani kuna namna ile umeshalala na mtoto wangu.
Kwamba yani kwamba amemdhalimisha Priscilla, olewa na Jux.
Unajua kuna ile kwa mfano Waarabu, tuzungumze kile kitu kinaitwa kwa Kiingereza wanahitaji, kwa Kiswahili inaitwa ni kwa Kiingereza ni tuseme tu Kiswahili bikra.
Oh my God. Yeah,
Waarabu kinachosemekana, yani kama mtu akija kumchumbia akakuta ile kitu haipo,
Yeah. Yeah.
aolewi mtu pale. Yani unakuta kwa mfano mshua labda anaweka sheri yake.
Kwani
Hizi ni story sasa. Anaweka sheri, umenielewa?
Yeah.
Au anaweka kitu fulani, anakupa wewe utajiri huo, umenielewa? Kama mahari ya mtoto wako huyo ambaye anakuwa kwa ajili labda ya kijana wake.
Ndio.
Kwa hiyo siku anakuja sasa labda ameshakuwa, wakija kukagua wakakuta hiyo kitu haipo.
Yeah. Lazima atatafutwa nani. Alafu hiyo umeona, alafu sio Arabu tu, hata ndugu zetu wa Zanzibar walikuwa nayo hiyo kitu
Yaani hiyo imeenda. Hiyo kitu kwa unaweza kukuta labda Jux tunasema tu labda ali umenielewa?
Kwamba alimkuta
Alafu mzee wakajua, familia ikajua, mama akajua, akasema sasa hii ndoa inabidi ipigwe chap chap ili msinizalilishe.
iwe isiwe, yani ingekuwa yale maisha ile ya yani watu soma star, ingepigwa cha mkeka.
Chap kwa haraka yani yani utaki unataka mtu
Hakuna haja ya nini sijui she na ubani tu na mshenga hapo hapo. Naenda hiyo.
Hayo ni maoni yetu tu. So Jux amepokea familia wakwe.
Wapo nyumbani sasa hivi.
Sema chochote kuhusiana na wakwe. Umeona wakwe lakini
Wana vibe kinoma yani.
kuna mkwe mmoja nikimwangalia na wasiwasi sana.
Kwamba yule ni mkwe, shemeji au wifi.
Au anaigia, mimi sielewi. Sijasema chochote. Yule mkwe ananitia wasiwasi maana kama ni Mtanzania hivi. Yaani ukimwangalia alafu kwanza kapiga kama kijora, si kijora, kakichomekea hapa hivi.
Yupi kwanza? Kwanza subiri. Kwanza subiri kwanza. Yule ni mkwe, shemeji, wifi.
Tuachie watazamaji.
Sema na vibe.
Yuko vizuri. Naona ndio video yake ina trend kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa, yani ukipita unamuona.
Yaani watu wanajiuliza huyu ni mmoja kati ya familia ya Priscilla au ni rafiki yake, ni kaka yake, ni nani yake? Kila mmoja anauliza comment,
Hapo inaonekana ni mtu wa muhimu sana kwenye familia, maana yani alafu sasa ndo mtu ambaye anaichangamsha familia yani.
hajakosa yani. Anaongea. Sijui anaitwa nani bwana.
See.
Hebu Jux tuambie anaitwa nani. Maana hii ndio itakuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Sana sana.
Kama sasa hivi tunaona watu wanazungumza kuhusiana na huyu bwana nani sijui hapa ambaye ameonekana na trend, tuseme tu aliyevaa kijora.
Afu ana uchebe.
Au huyo uje.
Yani kitu ambacho nashangaza watu, kavaa kijora alafu sasa ana uchebe.
Achana na hayo mambo.
Asema ni fashion tu.
Anaweza kaa ni fashion, si watu wanavaa siku hizi magauni.
Alafu wale si wana mitindo wale akina Priscilla.
Ndio unaweza kukuta tu ni vitu vya kawaida tu kuvaa hivyo. Yaani tu mtu akivaa hata dela inaonekana kama ni vazi la Nigeria.
Njoo nalo. Sisema sisi wa bongo wa bongo.
Sema sasa anavyoongea sasa. Tuachane na hayo, si ndio? Tu concentrate, focus na ndoa ya Jux.
Itadumu.
Jux, ndoa bana lazima. Jux anaga mambo mengi. Unajua katika vitu ambavyo ukifuatilia mahusiano mengi ya Jux, yani wanamwacha, sio kwamba anawaacha. Yani anapigwa matukio yeye.
Ko jamani
Kwa hiyo hana shida. Wakina Juma wanaga mashida. Si unaona tena? Hawana shida.
Anajitetea. Akina Nasibu je.
Niambie wewe kwenye sehemu kama ushakutana na Juma mwenye shida. Hawanaga shida.
Lokole.
Hawana shida. Juma Lokole hana shida kijana. Juma Lokole katulia anatoa zake. Hawana shida, hawanaga mambo mengi. Huwezi kukuta na mambo mengi yani. Juma Lokole ana watoto wangapi?
Juma Lokole.
Safi, katulia, yani hana shida.
Juma Lokole kumbe ana watoto?
Niambie kwenye tunaweza sikia wewe, yani Jux hana shida.
Mtu aachane habari za Juma Lokole, tena kwa Jux kwanza. Hivi unavyoiangalia ndoa ya Jux, sababu tumeambiwa kwamba itafungwa ndoa ya kimila, alafu itafuata.
Kawaida wa Nigeria hiyo.
Sasa Jux ni Muislamu Kristo?
Sasa upande wa dini, lakini kwa namna ambavyo yeye pia wamekuwa akijirepresent ni Muislamu kwa sababu amekuwa akifunga pia.
Na Priscilla
Priscilla si jina lenyewe lina sound tu. Wale ni Wakristo wale.
Mkristo. Asa ndio inakuwaje yani?
Maamuzi tu, unajua saizi ni uamuzi. Yaani saizi dini haikusababishi wewe kuacha kufanya.
Yani hujanielewa kwamba ndoa itafungwa kanisani ama itafungwa msikitini ama inafungwa
Tukisema hapo tutakuwa wanafiki. Kwa sababu ndoa inakuja, tusubiri tuone itafungwa wapi.
Tusubiri kinachofuata. Au itakuwa kuna game tunachezewa hapa, eh?
Harusi ipo.
Kweli. Sema harusi ipo kama hadi wako wamekuja.
Harusi ipo na wako wamekuja wametoka Nigeria.
Sema anza akaja hata kutalii bana.
Hamna. Wewe umeona harakati, majezi nini, kila kitu kiko sawa. Hasa niambie Jux anaweza kaa na project gani ya muhimu, yani ya kusema kwamba adanganye.
Shaona sana hizo.
Bora hata Diamond tutasema labda anaonyesha reality show yake huko ina, lakini kwa
Labda ana movie anataka kucheza na Priscilla ya ndoa ya. Priscilla si mwigizaji.
Priscilla muigiza.
Labda kuna movie hiyo inahusiana na masuala ya ndoa.
Ai, mengi yatasemwa lakini tuyaache. Sisi tulichofanya ni kupokea wakwe na mashemeji.
Vanessa anasemaje?
Vanessa hajasema kitu, lakini nafikiri ata bless.
Maana Jux alibless.
Ata bless na yeye. Unajua ukishakuwa mke wa mtu ni ngumu sana kubless vitu vya ruksa.
Mpaka umbe ruksa kutoka kwa nani?
Si unaona kilivyonuka kule kwa Zari na Shakib. Kwa nini Diamond kaja hapa? Yaani kwa nini?
Sema itapendeza Vanessa akihudhuria.
Hata akitoa tu bless.
Achana na bless tanoga
Hasa kutoka Marekani mpaka Nigeria. Kisa unaenda ku ex wako anaoa.
sasa kwani kuna ubaya gani kwani?
We ngumu sana hiyo. Kani Jux alishaenda kuwasalimia watoto wa Vanessa?
Unajuaje?
We tungeshaona. Hiyo ni ngumu sana.
Kwani Jux mara ngapi anaenda Marekani?
Hajawahi kukutana na Vanessa toka wameachana.
Labda we achana na maisha ya mtandaoni,
Hawajawahi. Mimi nakupa hiyo kodi. Chukua. Sio mtandaoni, yani uhalisia. Hawajawahi kukutana toka wameachana. Yaani toka Vanessa kaenda Marekani.
lakini wanawasiliana.
Hilo sasa wewe ndio unasema kama ushaona mawasiliano nao sawa.
Anamletea Juma.
Wakina Juma hatuna shida bana, sawa bana. Familia imefika Dar es Salaam na mambo mengine yanaendelea, tutakuletea, tutahudhuria sisi usiku wa ina, lazima tuende na tutakuletea hizo video hapa.
Uhakika, uhakika
Kikubwa ni wewe kubaki na sisi, kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote,
ya kijamii at Bongo East, Bongo East, Bongo East, Bongo East.
Instagram, Facebook, TikTok. I go by the name JS.
Yeah, you can call me Rameli.